Naitwa Kubega Dominiko, ni katibu mtendaji wa taasisi ya mabalozi wapinga rushwa Tanzania na ni katibu mtendaji wa mbio hii ya Sepesha Rushwa Marathon. Sepesha Rushwa Marathon itafanyika tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2022 hapa jijini Dodoma, tukianzia mbio yetu na kumalizia pale Jamhuri, yani uwanja wa Jamhuri Dodoma. Kwa hivyo basi, mbio hii ina makusudi gani au malengo gani? Mbio hii imeandaliwa na vijana wa Sauti ya Wapinga Rushwa ambao wana kampeni ya Badili Tabia Sepesha Rushwa kwa mikoa mitatu ya Dar es Salaam, Dodoma na Arusha. Lakini kwa kuanza mbio hii tumeanzia jijini Dodoma. Na hivyo basi, malengo ya kuleta mbio hii ni kukusanya fedha kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kampeni yetu ya Badili Tabia Sepesha Rushwa inayofanyika kwenye mikoa ya mikakati, mikoa mitatu kama nilivyoitaja hapo awali. Lakini lengo la pili la mbio hii ni kujenga uelewa kwa wananchi, wakimbiaji wote na wale wote wanaohusika katika mapambano ya rushwa. Kwa hivyo basi, tunalenga kufikisha elimu kwa umma kupitia michezo, hasa riadha, kama tulivyochagua hii marathon. Na hivyo ni akina nani wahusika zaidi katika marathon hii? Wahusika wa hii marathon ni wanafunzi wote wa shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu. Lakini wahusika wa pili ni watumishi wote wa taasisi binafsi na serikali na wale wa mashirika binafsi, yani NGOs. Lakini wahusika watatu ni wale wakimbiaji wote ambao tunatambua huwa wanashindana au hata washindani lakini wanapenda kukimbia mara zote, na hata wananchi wanaowiwa kushiriki. Kwa katika hayo makundi matatu tumelenga watu wa namna hiyo. Lakini kuna watoto pia. Tunakaribisha watoto kwa wingi pia kushiriki, kwa sababu tunaamini wao wakianza kupata uelewa wakiwa wadogo, tunapata taifa ambalo ni cream, halina uchafu. Ni watoe wasiwasi wananchi wanaokuwa wakiwaza juu ya usalama wao. Usalama wetu